Mahali hapa tumeuona mkono wako, tumeona wema wako Bwana, tumekuona Roho Mtakatifu ukituhudumia kuanzia asubuhi, e Baba yetu wa mbinguni, kipindi cha maombi na Sunday School, e Baba, kusifu na kuabudu, matangazo na matoleo yote. Baba umetamalaki Jehova, Baba umesema nasi Mwokozi, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu, maana hujatuacha peke yetu, ulikuwepo katikati yetu, umetuhudumia, umezungumza nasi. Tunakushukuru Baba, libarikiwe jina lako Mwokozi. Asante kwa uaminifu wako. Tazama ni kipindi kingine tena, mtumishi wako anaenda kusimama, wewe Bwana, ee Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba neema yako na mkono wako wewe Bwana. Ee Mungu, ukamtulie mtima wako kama ulivyomwandaa wiki nzima. Bwana, ukaseme yaliyo mapenzi yako ee Bwana, nasi tukakae kimya mbele zako na kusikia kutoka kwako na kuyatendea kazi hata yale ambayo tutakayofundishwa mahali hapa Baba. Shughulika na roho zetu, shughulika na fahamu zetu, shughulika na akili zetu, shughulika na magonjwa yetu na matatizo yetu katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, useme nasi Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Baba, ninaomba na kushukuru, amen.
Mchungaji Mwinjilisti Lucas John Kitto atuletee neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu, karibu sana na Mungu akubariki.
Naomba tukae, tukae. Nakuomba mama, mimi sio mwimbaji. Kana mnamuuliza huyo ndugu, mimi sio mwimbaji sana. Sasa kuna wimbo nausikia unaimba ndani yangu, ule namba 26 ile, sio kwamba tunaimba sasa hivi, unaimba hivi: Yesu nipendaye kwako na kimbilia, lakini sio sasa hivi, sio. Kuna wakati nitamwambia kamate maiki alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu kwa leo ni muombe mpiga kinanda vidole visiwashe sana. Hata kwetu wapo, hata kwetu wapo, mpaka nikamwambia kama mnaona vipi, mwe mnakuja asubuhi upige kutwa nzima, tukifika kwenye ibada basi mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa, si ndio jamani eh? Si inapendeza eti? Nilikuwa namfuatilia Bwana kwenye zile picha na yale mahubiri. Sasa katikati ya neno kidogo nafikiri tunaangalia na kwa wenzetu, sio? Sasa kama tunaangalia na kwa wenzetu kidogo kwa leo, lakini kwa sababu pana wifi wanawahi kwanza kwa ajili ya kuperuzi peruzi na kurusha wenye FB na watakia si mchana mwema, si alasiri njema. Sasa hivi Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikamwambia yule anayeweka ile siri namba, nikamwambia naomba ubadilishe. Ukibadilisha nipe mimi na wazee wa kanisa na mama mchungaji, full stop. Kwa sababu wengine yani si wanaenda mbingu ipi? Tuko kwenye ibada yeye kisa kuna wifi. Nikamwambia mkiniletea za kuleta na lizima na hakuna mtu atakayeniuliza, kwa sababu roho yako ni ya muhimu kuliko vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko kwenye ibada kweli unaperuzi? Mimi simu yangu ikifika saa ya ibada naweka kindege na walishanijua. Sasa mwingine anaweka ikimtingisha papo utaona niko kanisani nitafute baadaye baadaye.
Hivi jamani, tuseme kweli, kwani wale waheshimiwa sana walioko serikalini hawana simu? Sasa wakikaa pale wao wanainuka inuka. Sasa mbona Mungu wetu tunamfanya mwepesi kiasi hicho? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tuko mbali sana kwa wale ambao tuko nao kwa ajili ya majukumu mbalimbali. Jina langu ni lile lile, Lucas John Kittu. Nimeokoka. Nampenda Yesu.
Amina.
Na safari ya kwenda mbinguni.
Amina.
Mama Mchungaji Laiza, Mungu akubariki. Mimi ni mume wa mke mmoja. Mwenyezi Mungu amenisaidia, si amenisaidia, amenijalia na watoto watano, wa kike watatu, wa kiume wawili. Tulitamani tuendelee kujaza ulimwengu, shida washirika. Hawa washirika mkikaa, mchungaji tunakupenda, tuko pamoja, waongo. Siku nikamkuta mke wangu kaniongea, nikamuuliza vipi? Akasema washirika wamesema tumekalia kuzaazaa tu hatuna maono. Kweli tumekalia kuzaazaa hatuna maono kweli? Nikamwambia sasa unisikie. Alafu kibaya zaidi wameongea neno hilo Jumamosi kuamkia Jumapili. Yaani unaomba tu, Yesu shikilia roho yangu, maana leo nitaenda kuwalarua. Na unafikiri nilikaa kimya? Niliwagusa kidogo. Nikaambia mnisikilize, mimi nakula kutokana na Mungu. Sili unga wa mtu mimi. Nakula kutokana na Bwana. Bwana asifiwe. Nikamwambia usipofanya Bwana ataamuru kunguru ataweka.
Amina. Amen.
Pastor Mbalinga walikuwa wananitegemeza pale kanisani, wakanitegemeza unga una wadudu wale. Alafu unga wenyewe kilo 5. Mke wangu akaambia tukamwage, ambia subiri usimwage. Nenda chekecha weka hapa. Alafu yule aliyefanya vile nitalia kwa Bwana. Ameniona mimi kama dampo la kutupa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hivyo. Jana nilipotoka hapa nikawa najaribu kutafakari. Nikasema Mungu, hivi kwa nini nakutumikia? Je, nakutumikia kwa sababu ya pesa? Hapana. Tunatumika kwa sababu ya roho za watu.
Amina, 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 amina.
Ili siku moja tukamkabidhi Yesu. Hata kama sio wengi, wakiwa wawili wameamua, Bwana ataenda kulitunza kwao. Kwamba kahawa ulilia machozi wamefika, karibu rahani mwangu ingie. Maana huko unakoshinda unashinda peke yako, haushindi na mchungaji Mbalinga. Unayoyafanya huko sisi hatuyajui, lakini Bwana ajuaye ndani ya mioyo ya watu waliowacha anawajua. Kila anayeliitia jina la Bwana na aache uovu.
Amina.
Nikasema sikutumikii kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya roho za watu.
Amina.
Roho ya mtu, mtu ungejua moyo wa mchungaji, usipofika kanisani bila sababu utafikiri moyo unataka kuchanika, ila washirika hawajui, wanaona sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kwenye semina moja, akasema sisi wachungaji tunawalipa mshahara. Nikamwambia na mpotelee mbali. Vijana wakauliza unataka? Mbona mimi nataka kwenye mshahara wangu mninunulie Land Cruiser, mtakuwa mnanikata kidogo kidogo, ili nikienda kuwashuhudia waheshimiwa niwe naenda na Land Cruiser ile V8, waniheshimu. Hawatuheshimu kwa sababu tuna magari, wanatuheshimu kwa sababu upako, utendaji wa Bwana upo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ichuchumilia mbingu ise. Hii mbingu ya watakatifu walioacha yote wakasema mimi na Yesu, Yesu na mimi. Wasemaje? Alafu mji ule hauhitaji taa Utukufu wa Bwana unafanya. Aliendaga mzee Kulola wapi? Si Japani. Akasema mji wa mbinguni mfano wake hapa duniani haupo. Wajapani wakamfanya. Kaambia kuna nchi nzuri kama Japani. Kuna mwaka fulani ilitokea nini Hiroshima kule nini ile Hiroshima. Ile nyuki likafumuka. Haya, wewe nao mji huo. Bwana asifiwe. Lakini mbinguni hakuna kufumuka. Mbinguni ni Biblia inasema ule mji umepangwa kama bibi harusi. Alafu madini yaliyoko kule hapa duniani hayapo. Ulishawahi kusikia watu wanachimba yasi ya kiki wapi? Yaani yale yaliyochujwa kule ndio yakaja huko. Ndio unasikia yako si mwadui si wapi, yamechujwa. Ya kule ni original. Si ndio? Na kutia moyo uendelee kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa si nilisiweka, nimetumbukiza nyingine nikahisi labda kutakuwa na sadaka nyingine. Sasa sitaki nirudi nayo hela. Niliwaambia 2025 ile iliyopita nilikuwa natoa sadaka kila Jumapili 25,000. Kila Jumapili 20,000. Ilipofika 2026 nikamwambia Mungu nataka niongeze. Na nimeongeza dau. Na sijamuona Mungu akiniacha.
Amina.
Na pocket money nayo.
Amen. Amen.
Na zaka natoa.
Amina.
Bwana we, pazuri hapo. Nyie ambao mkuwepo niliwaambia hivi, kwa muonekano nilionao na Mungu alivyonibariki, shilingi 500 nikiikuta chini siokoti. Itanitia mkosi tu. Eti Mbalinga Junior, yaani nainama kabisa naokota 500. Hawala. 500 waokote watoto wadogo wadogo. Mimi mkubwa mzima naokota 500. Na Mungu wangu sinamwaibisha. Yaani mimi at least 1000 pesa halali kwa malipo ya Kitanzania angalau naweza nikainama, kila inama naokota 500. Wala haijaandikwa Benki Kuu ya Tanzania. Mimi noti angalau inaweza ikanishawishi nikainama. Haleluya! Pastor Mbalinga atakapokuja kule kwetu, nimeshachora ramani ya ghorofa. Ramani ghorofa tayari inayo gharama, kila kitu zipo pale. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Kama ukipata bahati, nitakapojenga kwenye kuja kuzindua, nitawakaribisha baadhi ya wazee mje mwangalie ghorofa nini. Yaani hapa ninapoongea naunda ghorofa, unajua. Hapa ninapoongea naunda ghorofa. Nishachora kabisa. Kuna mchoraji mmoja alipita tu pale kwa nasibu. Akaambia nimekuja tu mchungaji, nimetokea Katavi, mimi ni mchoraji, nimejenga sijui kanisa makuburi. Akaambia basi nicholee ghorofa. Maana umekuja wewe nicholee. Aka sasa mchungaji, hunipi hata hela ya kucholea. Akamwambia mimi sio maskini kihivyo, nitakupa.
Hallelujah.
Sasa kumbe nilielia kazi gani? Mungu wangu sio kulialia.
Amen.
Haleluya! Yaani kama kujidharau, jidharau wewe. Lakini mimi sijidharau. Juzi ni Ijumaa nilipita hapa. Nimeshajifunza udereva na leseni ninayo. Nategemea kupata gari. Sasa hivi na peruzi peruzi kwenye mtandao, gari lipi linanifaa? Kwa mara ya kwanza naweza nikanunua AST ili nizoezoee mijini humo. Alafu nikishazoea vizuri nikawa driver mzuri, AST namwachia mama. Mimi nataka kubwa kubwa kidogo. Nikisema na kanyaga gia na kwenda Iringa, basi ijulikane na kanyaga. Petro aliulizwa swali la kutusaidia, tumekufuata wewe tutapata nini? Akaambiwa mara 100 na kufanya nini? Sasa kumbe mbona unakaa tu jamani, mimi naona dunia yote imenilemea. Wewe unaweza ukaibeba dunia wewe? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko mbali sana. Kanisa tushaezeka kila kitu, tulianza hivi. Alafu kwa sababu siko kanisani kwangu, ngoja niseme washirika hawa Mchungaji, nikasema huko juu tumeweka chuma. Wakasema mchungaji unaumiza washirika, tuweke mbao, tuende Sawiri tukanunue sadaka. Mbona anaweka chuma. Chuma. Kanisa hili kumbe tumegundua hamsikilizi maoni ya washirika. Nikamwambia ni maoni ya washirika, tunaweka chuma. Maono yangu ni chuma.
Hallelujah.
Tukafika kwenye bati. Sijui tuende Kinyayani. Nikamwambia tunaenda Alafu. Mchungaji, Alafu wana bei? Nikamwambia tunakwenda Alafu. Nikamwambia piga hesabu ya bati. Wakapiga hesabu ya bati. Tukaenda Alafu. Tukapeleka vipimo, ikapimwa bati kutoka pale mpaka mwisho. Tukalipia. Tukakaa, tukaenda tukachukua. Tukaezeka. Wale wale mchungaji. Sasa mchungaji, hapa kanisa letu limependeza, tunaweza tukavaa na suti. Ebo. Hawa washirika hao. Sijui bwana. Nikamwambia mlikuwa mnaongea twende Kilani, nikamwambia mimi nataka Alafu. Tumekaa kama jirani wakaanza kusema wewe mchungaji, ulikuwa unanunua kiwanja hiki unalialia, hey, wewe ndio wakuelezeka Alafu. Nikamwambia siku hazifanani. Si ndio? Alafu washirika wangu kanisani nimewapiga marufuku kuvaa kanda mbili kwenye ibada. Kanda mbili ni za kuendea uwani. Karume kuna viatu mpaka vya buku. Kumbe je 500, kumbe je. Sasa unaenda kutuvalia kanda mbili za kwenda kuoga uwani, alafu unakuja naenda kanisani wapi kwa Pastor Mbalinga we. Nenda Karume kule kachukue viatu. Piga brashi. Alafu mwambie Bwana, naomba viatu hivi ufunike na utukufu wako. Vikifunikwa cha watu wakikuona wanahisi umevaa kama vya 100,000, kumbe vya 1,000. Nacheza na Mungu wewe. Sasa unakuja na ndala pato pato pato. Kwenye matope utajirushia huku matope. Si zinachotaga matope zinarusha huku.
Amina baba.
We vipi? Yaani nayasema kwa sababu namaliza, Pastor Mbalinga atafunga vidonda mimi nikiondoka. Haleluya! Bwana asifiwe. Wapendwa, ustaarabu ulianzia kwa wana wa Mungu. Wana wa Israeli wakati wanasafiri hakuna vyoo. Mungu akasema mkienda kujisaidia mwende na kijembe, maana vyoo havipo, mko safarini mwende. Sasa kumbe si ustaarabu ule. Sasa hivi wameboresha, tumeweka vyoo. Sasa mko jangwani, mtachimba choo cha siku ngapi? Mmechimba hapa, kesho mpa kaambia mwende na nini? Kijembe pap, unahifadhi safari ile. Sasa sisi ndio tusomeke vizuri.
Amina.
Si ndio? Na nyinyi wanawake mjiwekeje vizuri vizuri. Sasa nywele zenyewe kipilipili. Sasa ziko hivyo hivyo kipilipili. Utafikiri hizi wamekutanika hapo, fanya maarifa. Haleluya! Kama tumesema ibada leo ya kufanyaje? Tunataka kweli niulize swali, wangapi wana Biblia? Wangapi wana simu kama ya kwangu hii? Hebu nyosha hivi nione ushirikiano. Nyosha hivi. Hata kama kiswaswadu nyosha, si wanakupata? Wakikutafuta si wanakupata? Sio ngine tumefanya haya, yani tunataka tujue tu ulimwengu unaendaje. Safi. Wangapi wana Biblia? Nyosha kabisa hivi nione. Aha, wengine Biblia hawana. Kanisani kwetu tumeanzisha mchezo wa kupeana Biblia. Tunacheza mchezo tunapeana nini? Haiwezekani. Pesa Mbalinga yeye mwenzangu ni mwalimu. Sasa mimi ualimu kidogo sana. Sasa hapa naweza nikachachamaa hapa nikasema Biblia inasema mvumilivu hula mbivu, utasemaje?
Jamaa mmoja alikuja alitutoa machozi miaka ya nyuma. Ile mamajusi akawa hawezi kutamka mamajusi. Akasema mijusi. Mijusi kaenda pale alipozaliwa Yesu. Hebu ingia kwenye chumba chako cha ndani, kati ya mijusi nani zaidi? Watu tukainamisha vichwa, jamani ningekuwepo mimi. Yaani mijusi kaenda alikozaliwa Yesu. Yaani ningekuwepo kipindi kile mimi ningeenda. Sasa wanaojua Biblia wakasema huyu jamaa sio alitaka aseme mamajusi, lakini amesema. Sasa kama una Biblia utafuatilia wapi? Tunataka washirika wawe na nini? Leo tunaenda kufukua visima. Hicho kisima ambacho kinafanya hata usiwe na hamu ya kusoma neno, leo kinafukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu la msingi lilikuwa
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza
10
na wa 8, sio wa 6 mpaka unasemaje wewe pale?
6 mpaka
Soma tu usiogope.
hadi wa 8. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 8 na wa mwisho, nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgal, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na Roho wa Bwana atakujilia, atakugeuza, nao utakuwa mtu mwingine. Nisikilize. Jana nilikuwa bado na tafakari. Anasema ishara hizo itakapotokea, fanya uonavyo kuwa vema. Mpendwa, kisima chako kitakapofukuliwa, anza kufanya kazi ya Bwana, maana Bwana amesharuhusu ufanye. Hata kama ulikuwa huwezi kushuhudia, anza kushuhudia. Hata kama ulikuwa huwezi kuimba, anza kuimba, maana Bwana anaenda kufanya jambo. Bwana anaenda kutenda.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu, mtu awe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Visima Isaka alipochimbua vilitoa maji. Bwana asifiwe. Kisima cha leo ni moyo wako. Tunataka ndani ya mioyo ya washirika yatoke maji mazuri, ndani ya roho ya washirika Roho Mtakatifu atoke humo. Kama ni maneno ya faraja yatoke humo, kama ni maneno ya kutia moyo yatoke humo, kama ni maneno ya kufariji yatoke humo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, munivumilie. Hata nikisoma maandiko mawili, injini ikinoki ndio hapo hapo nimesimama. Sawa? Siwezi kutaka nimalize yote, itakuwa hapo hapo, alafu tunakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa hivi kuna washirika ni wazito kiroho, ni wakame, hawana bubujiko, hawaoni raha ya wokovu. Sikiliza nikwambie, anasema ishara hizo zitakapotukia, fanya uonavyo kuwa vema, fanya uonavyo kuwa vema. Ishara imetukia, Bwana we mama, fanya uonavyo kuwa vema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 26, utasoma mstari wa 15 Alafu taruka utanisomea 18 mpaka wa 22.
Mstari wa 15 Mwanzo sura ya 26.
Ndio.
Biblia inasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Asante, subiri kwanza. Umesikia? Vile visima Wafilisti wakavifukia wakajaza kifusi. Ina maana vile visima havikutoa maji tena, vile visima hata wanyama hawakunywa, kwa sababu maadui wa Waisraeli walikuwa ni Wafilisti. Adui letu namba moja leo ni Shetani. Hataki uombe, hataki usome neno, hataki ufuatilie. Niliwaambia hapa na jamaa yuko pale kanisani, akaambia mchungaji, Jumapili naomba uwe unafupisha ibada kwa sababu Jumapili ndio napata muda wa kukaa na familia. Kwa hiyo usivute sana. Jumatano hayupo, Ijumaa hayupo, Jumapili ndio anafika. Anataka tu tufupishe. Nikamwambia unisikilize, kama unaona muda wako umefika, beba Biblia. Ninamwambia akae kwenye Simba na Yanga. Hata wakiongeza muda dakika 120 yumo tu. Chama Mayele. Wewe unacheka na TV, wenzako wanalipwa. Bwana asifiwe. Msome tena wa 20 wa 18 mpaka wa 22.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim.
Ndio.
Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Ndio.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Ndio.
21. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Haleluya! Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Sijajua kama unanielewa. Nataka watu wazidi katika nchi, nataka watu kamonika. Nilikuwa najaribu kutafakari. Eti wale waliopindua ulimwengu walikuwa wangapi? Si 12 tu. Wakaupindua, wakasema hey, hawa ndio waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Haya, sisi hapa tuko wangapi? Zaidi ya 10. Kumbe sababu ipo, Wafilisti wamefukia, lakini Isaka akasema hiki cha sasa, kwa sababu hatujakigombania, Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi, nasi tutazidi katika nchi. Uonapo ishara hizo zinatokea, fanya uonavyo kuwa vema. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani hapo jana karibia kwenda kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ukiwa unaniangalia hapa, Roho Mtakatifu anachukua ya kwako huko analeta huko. Nimemwambia jana Pastor Mbalinga, kuna neno aliliongeaga mwaka jana, si mwaka juzi. Alisema hivi, ukija ukimuacha Yesu hautakuwa rafiki yangu. Sawa eh? Ehe, usifikirie mimi sikuona kama anaongea Pastor Mbalinga. Niliona ni Mungu anamtumia. Si ndio maana yake? Si niliwaambia hapa ile biashara niliyotaka kufanya biashara ya mkaa. Vilikuwaje? Vilikuwaje?
Wengine hawakuwepo.
Wengine hawakuwepo. Oh. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza kazi ya Mungu mambo yalikuwa magumu. Mke wangu ambaye mume wangu itabidi mimi niwe nafanya biashara ya mkaa.
Wewe utakuwa unafuata mkaa. Nikaenda kwa dada mmoja hivi, nikamwambia bwana, naomba wewe unanisaidia kwenda kufuata mkaa. Nikamwambia sasa mimi sijui mkaa wanaangaliaje. Akasema twende Pingo huko. Mkaa unatoka huko na pikipiki, unautomasa tomasa, ukiona una manundu manundu mengi kwamba ule sio chenga. Siku ya kwanza kakaa kule na mimi nimekaa huko, maana ni mchungaji. Tumepeana namba za simu. Pingo sikujui, uzoefu wa mkaa sina. Tukapeana hey. Siku ya siku nikaona message kwenye WhatsApp cha cha cha. Kuangalia, akasema mchungaji, hicho kifua mimi nakitamani. Hui. Hey. Nikasema hiki. Nikasema mwenzako ni mume wa mtu, akasema mimi ni mke wa mtu. Tena mume wangu anafanya kazi ubalozi wa Marekani. Alafu akamwambia nakupa ofa twende Mlandizi tukale nyama za mbuzi. Nikamwambia nyama za mbuzi Mlandizi eh. Alafu akamwambia kwani wewe mtoto mdogo hujui? Yaani mimi mwanaume mimi napewa ofa ya kwenda kula nyama za mbuzi. Kwa muonekano nyama ya mbuzi inanishinda. Haleluya! Uonapo ishara hizo zinatokea, ufanye uonavyo kuwa vema. Bwana yuko pamoja na wewe. Watu wa Mbezi Juu, na Bwana yuko pamoja na yawezekana wewe tu umejisahau, si ndio? Yawezekana wewe umejisahau, lakini Mungu hajabadilika. Lakini mchana wa leo nataka tumuite Bwana atembee katikati yetu. Kama Wafilisti, kama shetani amefukia kisima chako, hata maombi huna. Una jina la kuwa hai. Bwana sifiwe. Niliwaambia sehemu fulani, nikamwambia tungekuwa tuna redio ya kiroho, achana hii ya zamani sio wapi, achana na hiyo. Wapo redio ile ya kiroho yenyewe. Huko kwenye ulimwengu wa leo tumekuwa tunakaa tunasikiliza. Zamani tulivyokuwa kijijini, tulikuwa ikifika saa 7 redio zile za mbao zile. Ikifika saa 7 unakaa unasikiliza. Tuna ndugu Dar es Salaam, sijui ngoja tusikilize. Ikiisha taarifa habari tu. Ndugu fulani wa fulani anasikitika kutangaza kifo cha kilichotokea. Sasa hiyo redio ndio ingekuwa ya kiroho. Sasa inatutangazia vifo vya watakatifu wanaokwenda mbinguni. Yaani wameisha kufa japo wanatembea, wameisha kufa japo wanapiga makofi. Tungekuwa tunakaa ndugu fulani wa fulani anasikitika. Sasa ngoja nijisemee mimi kule Golani. Mchungaji Luka wa Golani anasikitika kutangaza kifo cha mshirika. Amekufa, ngoja niseme Kisukuma, amekufa kiroho. Japo anapiga makofi, lakini amekufa kiroho. Japo anatembea, lakini amekufa. Sisi tunasikia hey, mwenzetu huyu kafa, alikuwa anaumwa nini? Dalili za ugonjwa, alikuwa analala bila kuomba. Dalili za ugonjwa, alikuwa wiki nzima hasomi neno. Dalili za ugonjwa, alikuwa mkwazikaji hovyo. Kidogo kakwazika. Haleluya! Lakini ishara ile ianzapo kutokea, fanya uonavyo kuwa vema. Tunataka nisome andiko lingine hapa. Naona kama nataka kunani. Sikia hapa. Nataka vipimo vya Roho Mtakatifu vipite. Vipimo vya Roho Mtakatifu vipite. Una kiwango gani cha Roho Mtakatifu ndani yako? Una kiwango gani mama? Siku hizi tuna wanawake hawana kiwango cha kiroho, hawana kabisa. Msomaji wangu, hebu nisome Ezekiel. Ezekiel sura 47 mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu utaruka utasoma wa 12. Ezekiel sura 47 mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu utaruka utanisomea wa 12.
Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
ndio ndio Sikiliza, Alipopima mara ya kwanza yale maji yakafika wapi? Kwenye hivi hapa. Viwiko vya hapa. Vimaji vimefukuliwa vimetoka viko hapa. Hata ibada hujui kama ni nzuri, viko hapa. Wakiimbisha jamani tucheze. Hivi nyinyi hamjawahi kuwaona wale singeli wanavyocheza? Mtoto wa nje ya ndoa. Na mimi siku moja moja naingilia naangaliaga huko kwenye YouTube. Sasa si niko madhabahu nasema ukweli. Naangaliaga na mimi wale wanaocheza singeli. Wale wanacheza vile kwa Mungu asiyejulikana, lakini sisi tuliokoka tunamchezea Bwana aliyenipa pumzi hii tunayopumua wapendwa, ni Mungu peke yake. Anasema alipopima mara ya kwanza maji akafika hapa, mara ya pili
Kisha akapima dhiraa 1000. Akanivusha maji yale.
Ndio.
Maji yakafika mpaka magoti.
Mpaka magoti, maji yamezidi kidogo, yako mpaka kwenye magoti, yanaendelea kuongezeka, yanaendelea kububujika maji, maana visima. Oh, yeah. Yesu wangu nisaidie. Akaenda tena.
Kisha akapima dhiraa 1000.
Ndio.
Akanivusha. Maji yakafika mpaka viuno.
Ndio. Ya. Maji yamefika wapi? Yameongezeka hapa. Juzi niliwaambia nilikuwa nasoma kitabu kimoja. Bwana Chazi anabatizwa. Chazi. Mchungaji anasema Chazi nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Chazi alivyobatizwa, mkono akaweka juu, noti haikubatizwa. Yaani kabatizwa Chazi tu, mchungaji anambatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Chazi kazama mwili wote, lakini noti haijafanya, haijazama. Ndio wanaotutolea shilingi 500 200 kwenye kapu la sadaka. Kutoa noti anaona ubahili. Si niliambia juzi pale nikamwambia na mama mmoja, mimi sitaki nimtaje wa wapi. Alikuja kanisani ana 11,000. Sifa imepigwa. Sijui kuna kabila moja anasema Roho Mtakatifu akamuheleleza, si akamuheleleza, si akafanya. Akamuheleleza. Badala amepanga kutoka nyumbani hadi atoe 1,000. Lakini sifa iliyopigwa, we jamani tunaenda kutoa. Mama kazama katoa 10,000 kwenye kapu la sadaka nje. Hey! Ibada imesha la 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 la. Shemasi, naomba ukaniangalizie 10,000 yangu mle kwenye kapu la sadaka. Maana noti haijabatizwa. Anasema maji yamefika humo. Sikiliza nikwambie mpendwa, yani hapa tulipo kila mmoja, yani mwingine ka Roho Mtakatifu kako. Hata akiitwa njiani, pss, pss, nani nini unaniita? Nakwambia nyumbani kwetu baba yangu mkali. Babako mkali inahusu? Sema Yesu mkali sio babako. Babako ana mbingu ya kukupeleka. Alafu dalili ya kwamba tayari ushaisha huko, karo kako kakwa. Ukianza kufukua chini tu. Kwa heri hiyo unajisika mwenyewe. Mwenyewe anaanza kuangalia vidole. Vidole unavyo siku zote usiviangalie. Malizi hapo msomaji wangu tuone pale.
Mstari wa 5 anasema kisha akapima dhiraa 1000. Yakawa mto nisiyoweza kuvuka.
Wewe. Amesema kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto asioweza kuvukika. Tunataka Roho Mtakatifu afunike ndani ya watu, afukue yaliyofukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yaani maji yakiwa yanatoka ndani ya moyo, ndani yako. Hebu nisome wa 12 hapo hapo.
12 anasema na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula.
ndio, ndio, Hebu subiri kidogo. Anasema utamea mti wa chakula. Sawa, utamea mti wa chakula una shida. Lakini mimi nasema hivi, vitakapofukuliwa visima, huduma zitamea. Huduma zitamea. Huduma zitamea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nabii mmoja kwenye Biblia anasema, nawezaje kunyamaza ikiwa Bwana amenipa agizo? Mama, wawezaje kunyamaza? Kijana, wawezaje kunyamaza?
Miti itafanya itamea, alafu
ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe.
Ndio.
Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu. Na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa.
Haleluya! Maji yake yanatoka sehemu takatifu, hata matunda yake. Amesema kila mwezi atakuwa anazaa jipya. Kila mwezi atakuwa anafanyaje? Jamani, basi mnitie moyo tu, mseme kila mwezi atakuwa anazaa jipya. Bwana angekuwa amenipa somo la utoaji hapa tungegagaduana kweli kweli. Sio? Umesikia wewe mbalinga mdogo? Mimi kanisani nimewapiga marufuku wasiimbe ile zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Hebu tuchukue kapu lile uweke roho yako kama utakuwa mzima. Sisi hapa hatutaki roho, tunataka hela.
Amina. Amen.
Washirika wanajua hawaimbi. Nikamwambia mimi hapa sitaki roho, nataka hela. Roho baki nayo mwenyewe. Unaimba zawadi, tena mwingine kazama kabisa. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu, pokea. Ila wakimbishe hivi. Toa ndugu, toa ulicho nacho. Sio Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Yaani hapa ningetokea jamaa hapa mwanajeshi hapa, alafu apige risasi moja juu. Wangapi wana hela hapa? Na mimi na wote watu wana hela humo wamebakisha. Wanazo zitatoka tu. Sasa kwa sababu ni hali ndio. Sasa onyesha ushirikiano, sifundishi la kutoa. Kanisani kwangu nikaambia ukiimbisha toa ndugu toa, sio Bwana anakuona mpaka moyo, anakuona mpaka mfukoni mwako. Hata ningekagua hapa yamkini 200 zipo na 500. Alafu maduka yaliyopo karibu na kanisa huwa hayafi. Mtu na 10,000. Bana, hebu nipe vocha hapo. Anaomba change. Nipe vocha hapo. Hata kama alikuwa na mpango wa kununua vocha ili apate nini? Change. Kisa duka liko karibu na kanisa. Tunataka Roho Mtakatifu akifurika ndani ya watu na maji yatakayokuwa yanatoka hapo. Bwana asifiwe. Mimi wengine hamkuwepo, nimewaambia kanisani mimi. Mtu ataseme namshukuru Mungu nilikuwa naumwa kichwa, sasa Bwana ameniponya. Nikamwambia unyamaze. Hata wapagani kwa na meza panado wanapona. Nikamwambia muujiza. Ulikuwa huna sukari, umeenda umechota mchanga nje huko, umeomba, imebadilika, imekuwa sukari. Huo ndio muujiza. Si ndio? Hey. Sasa muujiza na huko nje, mama mmoja akawa anashuhudia kwenye redio, akasema kwa kweli jamani, maajabu ya vitambaa. Yaani mimi nilichukua kitambaa sehemu fulani, wanasema si kina upako. Mimi napika mamalishe, nimemtuma mwanangu kufuata vyombo kule nilikopeleka chakula, wakati anarudi akaokota shilingi 10,000. Maajabu ya kitambaa. Si nani katuroga sisi? Yaani kuokota 10,000 muujiza? Haleluya! Tunataka muujiza wa kushangaza watu. Yaani unapofika hapo umejaa Roho Mtakatifu, unasema jamani, nisikilizeni, ninaye Bwana wa mabwana, anaweza akatenda jambo. Ninaye Mungu. Roho Mtakatifu ananiashiria kwamba tayari nisome neno, nisome andiko moja. Tunafukua visima ili maji yabubujike. Tunafukua visima ili maji yafanyaje? Tunafukua visima ili maji yabubujike.
Katika jina lake Yesu. Bwana sifiwe. Wengine wapo katikati yetu hapa hata hamu ya kusoma Biblia hawana. Wapo. Sura yako inaonekana tu, hata hamu ya kusoma Biblia huna. Ila una hamu ya kuperuzi. Hamu ya kuperuzi ndio unayo. Bwana sifiwe. Sifa yako huwa unalala bila kuomba, wewe ni maiti. Wewe ni maiti. Bwana sifiwe. Ndio maana leo tunataka tufukue hicho kisima, maji yabubujike. Yakibubujika maji, utaona uzuri wa maombi, utaona uzuri wa kusoma neno, utaona uzuri wa ibada. Hakuna atakayekulazimisha. Wewe mwenyewe utajisikia kwamba leo ni siku ya Bwana. Wakati nakuja huku nimepita Mbezi, wazo likanijia, si upite pale unywe mtoli, maana unakoenda ni mbali. Nikamwambia mimi asubuhi sinywagi chai, naenda hivi hivi, chai baada ya. Wengine wamechelewa kanisani kwa ajili ya chai, chai yenyewe ya rangi. Fadhali ingekuwa maziwa ujitie moyo ya rangi, eti ya rangi ndio imekuchelewesha. Na ya rangi yenyewe ina cholesterol humo ndani. We vipi? Bwana asifiwe. Sema kwamba hebu nisomee Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Hapo ndio tunakwenda kusimama pale. Tunataka Yohana sura ya 7 mstari wa 38.
Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Haleluya! Aniaminie mimi kama maandiko yasemavyo, mito ya maji itatoka ndani yake. Ndani ya moyo wako ni patakatifu. Tunataka yatoke maji. Sijui nisemeje. Bwana sifiwe.
Amina.
Wapendwa, kungekuwa kuna maisha mengine baada ya haya, mimi Yesu ningemwacha. Ning'ang'ane na Yesu wa kazi gani? Lakini kuna maisha mengine baada ya haya. Kuna maisha mengine baada ya haya. Bwana sifiwe sana. Wasemaje kipindi kile cha corona? Tulikuwa tunatembea na vichupa kama wa ugoro. Sanitizer, tunaogopa kufa. Lakini tukipata ile miili ya mbinguni, wewe Bwana wewe. Haleluya. Hapo ndipo pananifanyaga ning'ang'ane na Yesu. Pananifanyaga ning'ang'ane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pananifanyaga ning'ang'ane na Yesu. Maana najua kuna maisha mengine baada ya hapo, milele na milele na milele. Hakuna kuugua upele, hakuna typhoid, hakuna leo nilalia godoro Arusha mgongo kabinuka kiuno kinaniuma, haipo. Haleluya. Kuna sehemu niliwaambia Yesu atakapokuja amesema atakuja kama mwizi, lakini akija kutuchukua atuache usawa minazi kidogo hapo juu, alafu tuwaage majirani zetu tunawakungutia mavumbi. Yaani jirani yako aliyekuwa anakucheka unamwaga kwamba bye bye. Bye bye. Hapo wale waliokuwa wanasema, hey, yani demu siku hizi amekuwa mzuri. Haipo. Haleluya. Haleluya. Anasema aniaminie mimi kama maandiko yasemavyo, maji yatabubujika toka ndani ya moyo wake, maji ya uzima. Tunataka yatoke kwa wanawake, tunataka yatoke kwa wanaume, tunataka yatoke kwa vijana, maji yaliyo hai yatakawasaidia vijana. Hey. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Atakayekuwa tayari, atakayefungua moyo wake, Yesu atamgusa. Atakaye Hatuabudu kwa hasara, tunaabudu kwa faida. Sijui niwaambiaje wana wa Mungu. Sijui. Haujaokoka kwa bahati mbaya. Haujaokoka kwa bahati mbaya. Kuna mtu mmoja akasema, mimi naenda kanisani kwa sababu ya wazazi tu.
Yaani bila wazazi nisingekuwa naenda kwa kweli, hapana. Mimi dini ya ulokole hapana. Usije kwa sababu ya wazazi. Njoo kwa sababu Yesu anakupenda. Bwana sifiwe. Ndio nishamaliza hivyo jamani. Nishamaliza. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kisha simama. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Ramakata. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Kapo pisike. Roho Mtakatifu akikupima mchana wa leo, vipimo vinaonyeshaje? Vipimo vinaonyeshaje? Najua Roho Mtakatifu yuko anapima sasa. Roho Mtakatifu anapima. Roho Mtakatifu anapima. Ukiweza waweza funika macho kama hutojali. Kama unamheshimu Mungu unaweza ukafunika macho yako. Kama unajua Mungu aliyekupa pumzi, unaweza ukafunika macho yako. Roho Mtakatifu anapita sasa, anapima. Shahidi wa mambo yako ni wewe mwenyewe. Unaomba masaa mangapi? Una kiu kiasi gani ya kuya huyu Mungu? Mama, una kiu kiasi gani? Kijana, una kiu kiasi gani? Shetani amefukia bubujiko ndani ya moyo wako, hauoni bubujiko tena. Unajikokota tu, unajisoa tu, hauoni bubujiko. Karibu mbalika mdogo huu wimbo, tuimbe kwa sauti ya chini kidogo, sauti ya chini kidogo. Roho Mtakatifu yuko hapa. Sikiliza, kama unajijua wewe ni mkavu na mkame, tunapoendelea kuimba wimbo huu, si vibaya ukapita mbele tukaomba pamoja na wewe. Kara masaka, na mwamini Mungu, na mwamini Mungu, na mwamini Bwana Mungu anayekuwazia yaliyo mema. Rama masaka nikokokosakata. Ingia kwenye chumba chako cha ndani, usimwangalie jirani yako.
Wakame kabisa, ni wakame kabisa, ni wakame kabisa. Wewe ni mkame kabisa. Nashangaa, hii ni nafasi ya pekee. Roho Mtakatifu kuna jambo anataka kufanya. Dalili ya ukame ni hii: haujawahi hata kumshuhudia mtu kwamba Yesu anakupenda, hata siku moja hujawahi. Hilo ni dalili mbaya. Raposekapa. Fungua moyo wako. Raposi. Tuko mbele za Bwana hapa. Nashangaa hiyo hali umeridhika. Nashangaa hiyo hali umeridhika nayo. Nashangaa hiyo hali umeipenda. Nashangaa hiyo hali umeikubali. Nashangaa hiyo hali. Nashangaa, nashangaa. Si mimi tu, hata Roho Mtakatifu anakushangaa, hata Roho Mtakatifu anakushangaa. Roho Mtakatifu anataka kusaidie. Bwana, kuna jambo nataka kufanya hapa. Bwana, kuna jambo nataka kufanya hapa. Hatuabudu kwa bahati mbaya, hatuabudu kwa mazoea, hatuabudu kwa mazoea. Ingekuwa ni mazoea, tusingekuja hapa, tusingekuwepo. Tuna kazi za kufanya, lakini kwa sababu tunamheshimu Bwana, ndio maana tumekuja. Yesu, Yesu, Yesu. Wakati mwingine unakuwa na mashaka, unakuwa na mashaka kwamba kweli nimeokoka au sija. Huoni ladha ya kuomba, huoni ladha ya kuomba. Njoo mbele. Huoni ladha ya kuomba. Njoo mbele. Viwango vyako vya Roho Mtakatifu viko chini. Viwango vyako vya Roho Mtakatifu viko chini. Viko chini. Nashangaa. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu, nayo humulika na kupeleleza yaliyomo ndani. Bwana anapeleleza kwenye moyo wako. Bwana anapeleleza kwenye moyo wako. Bwana anapeleleza kwenye moyo wako. Fungua moyo wako. Hata kama umekaa kwenye kiti, hata kama umesimama, Yesu hana umbali. Oh, Mungu wangu we, Yesu wangu we, Yesu wangu we, Yesu wangu we, nakuita Yesu juu ya watoto wako, nakuita Yesu.
Wanashangaa hata kuomba hawaombi. Jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Bwana yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, anafanya jambo, anafanya jambo, anafanya jambo, anafanya jambo. Omba, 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 huko nyuma, omba, huko nyuma, omba. Sikia, usiombe kwa kukariri, usiombe kwa kukariri, jimiminie kwa Bwana, usiombe kwa kukariri. Usiombe kwa kukariri, usiombe kwa kukariri. Roho Mtakatifu anakuita mara ya mwisho. Kama unaona ugumu na ukame, unaona ukame kwenye moyo, hakuna mabadiliko, tuombee hapa, nafasi ingalipo, nafasi ingalipo. Hata ukiomba ukimaliza maombi usikie amani. Ukiomba maombi yako ukimaliza unahisi uzito, unahisi uzito. Huoni kama Bwana amekutembelea, huo ni uzito. Hicho kisima tunataka tukifungue mchana wa leo. Ramos! Ramos! Yes. Inue kanisa lako. Inue. Inue kanisa lako. Inue. Baba, baba, baba. Yesu. Walio tayari wainue Bwana. Walio tayari wainue. Omba, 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 omba. Omba mbele za Bwana. Omba, omba, omba. Kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Omba sasa. Omba sasa. Bwana akutetee. Bwana akupiganie. Bwana, Bwana, Bwana. Baba, omba. Baba, omba. Omba. Tuko kwenye mapambano hapa. Hivi vile mbele za Bwana. Tuko kwenye mapambano hapa. Katika ulimwengu wa roho. Shetani hataki tuburudike. Shetani hataki kuona visima vya mioyo yetu vinatoa maji. Shetani hapendi. Usiombe kwa kukariri. Usiombe kwa kukariri. Kama unaona maombi, unaomba ya kukariri, kisima chako kimefukiwa. Njoo mbele hapa. Roho Mtakatifu hana maombi ya kukariri. Roho Mtakatifu hana maombi ya kukariri. Baba, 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 baba. Baba, baba, baba. Kama una Bwana yuko hapa. Yesu anawainua. Yesu anawainua. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Bwana anaenda kukuinua. Roho Mtakatifu afurike kwako. Ujae, ujae. Maji yawe mengi. Maji ya Roho Mtakatifu yawe mengi. Mto usioweza kuogopeka.
Malinda, tuombe na watu, tuombe na watu. Hili ni jeshi, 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 hili ni jeshi. Oh. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie pa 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 pa. Pa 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 sita. Jiachie, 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 jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Jiachie, jiachie. Usifungue macho, usifungue macho. Jiachie kwa Bwana. Jiachie, jiachie, jiachie. Jiachie, jiachie, jiachie. Jiachie, jiachie, jiachie. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Nalo shaka. Leo papa. Jiachie kwa Bwana. Nami ni mwanadamu niliyezaliwa na mwanamke. Nami ni mwanadamu niliyezaliwa na mwanamke. Sina pesa wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu, Bwana wainue, Bwana wainue. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba. Yes! Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Omba, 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 omba. Omba usinyamaze. Jiachie kwa Bwana. Roho Mtakatifu yuko hapa. Anafanya operation. Anafanya operation. Omba usinyamaze. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba. Omba mama, omba. Omba mama, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Omba, omba, omba. Omba usinyamaze. Omba, omba, omba.
Sema nasi katika jina la Yesu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
Shuka ndani yake, shuka ndani yake, shuka ndani yake, shuka ndani yake, shuka ndani yake. Omba usinyamaze, jiachie kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Yuko mbele za Bwana. Yesu anaondoa uzito, Roho Mtakatifu anaondoa uzito, anaondoa uzito, Roho Mtakatifu anaondoa uzito.
Sasa, pokea sasa. Rabosha. Sasa, pokea sasa, pokea sasa. Omba, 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 omba. Omba usinyamaze. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea kushinda, pokea kusonga mbele, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Akufanyie kunako nafasi kwa jina la Yesu. Bwana kuinue, Bwana kutetee katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Simba wa kabila la Yuda. Ramakanda ramusiki ikarianda ramusiki ikara baba baba saka yeketera musiki iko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  baba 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 kora masaka ikara Yesu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Tuko mbele za Bwana bado hapa. Usiwaze, mawazo yako yasitoke nje ya ibada. Mawazo yako yasitoke nje ya ibada. Mawazo yako yasitoke nje ya ibada. Iachie kwa Bwana, iachie kwa Bwana. Mawazo yako yasitoke nje ya ibada. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu, kuna vitu anaweka ndani yako. Roho Mtakatifu, kuna vitu anaviinua ndani yako. Roho Mtakatifu, kuna vitu anafanya ndani yako. Roho Mtakatifu, kuna vitu anafanya ndani yako. Roho zao wakawajibika kwa Mungu. Baba Mtakatifu, shetani aliyekuzuia mabaya, Yesu namkemea shetani akapate kushindwa katika jina la Yesu. Iwe kwenye masomo ufanikiwe, usisome wewe akafaulu mwingine. Kwa jina la Yesu, watoto wenu wafanikiwe kwa jina la Yesu. Kazini kwako Bwana akuinue kama alivyombariki Yusufu ule kwa Potifa, mpaka Potifa akasema, tangu umekuja Yusufu, mambo ya nyumbani mwangu yamebadilika, na iwe kwako. Baba, wasaidie. Asante kwa kuwasikia lako sisi. Wainue watoto wako, wainue makazini mwao, wainue kwenye ndoa zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, wagawanyie bahari ya Shamu, wapite, wanaona bahari, wagawanyie sasa. Waliosema haiwezekani, Baba, iwezekane, iwezekane. Kazini kwako iwezekane, kwenye ndoa yako iwezekane, watoto wako wasome kwa jina la Yesu, wawe vichwa wasio mikia. Tunakataa katika jina la Yesu. Hao wanaotaja farasi, wengine wanataja magari, lakini sisi Jehova tunalitaja jina lako. Kwa jina lako tunashinda, kwa jina lako tunasonga mbele. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako Mbalinga, ndugu yangu namkabidhi mikononi mwako Baba. Oh Yesu, na kushangilia kwa utu wa ndani, kwa sababu unaendelea kumlinda na kumtunza. Nami Yesu Kristo najua kabisa unamtunza kwa ombi anaisikie, endelea kumpigania Baba, Baba, Baba. Hebu tunyooshe mikono kwa mtumishi wa Mungu, nyosha mikono kwa mchungaji.
Nyosha mikono kwa mchungaji. Inawezekana huwezi kujua kuna mishale inarushwa, kuna mishale inarushwa. Mchungaji, Ombe kwa mzigo, ombe. Bwana walinde, Bwana waepushe na magonjwa mabaya, wawe salama. Yesu, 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 ulimfungua Bartimayo kipofu. Baba Mtakatifu, mtumishi wako Balinga pamoja na mama na familia yote, wapiganie, watetee, wape kushinda, wape kusonga mbele. Kwa dakika moja au mbili, tuombee maono yaliyomo ndani ya mtumishi wa Bwana. Tuombee maono yaliyomo ndani ya mtumishi wa Bwana. Mungu awainulie, Mungu awainulie watu wa kusapoti maono hayo. Wapo watu watakaosapoti, wana wanasapoti mipira, wanasapoti Simba na Yanga. Kwa nini kazi ya Bwana? Omba, omba kama dakika moja, omba, omba, omba. Bwana aliyegawanya bahari ya Shamu atende kwenu sasa, atende sasa Bwana, atende sasa Bwana, atende sasa maono yaliyo ndani ya mtumishi wa Bwana Yesu wa Nazareti, onekana kwake, onekana Bwana. Mungu aliyempa Sara mtoto, Mungu aliyempa Ibrahimu mtoto katika uzee wake, atende kwenu sasa, atende kwa mtumishi wa Bwana, atende sasa, atende kwa mtumishi wa Bwana. Je, kuna neno gumu la kumshinda? Halipo. Matasa walizaa, kina Elizabeti walizaa, kina Rebeka walizaa. Hata sasa Bwana ataonekana. Nashuhudia kabisa, Bwana ataonekana kwenye maono yenu, Bwana ataonekana kwenye maono yenu. Muimarike, msitikisike, mkazidi kuifanya kazi ya Bwana. Muimarike, msitikisike, mkazidi kuifanya kazi ya Bwana. Bwana yuko pamoja nanyi. Wakiinuka kina Sanbalati, mwakatae. Kina Sanbalati, mwakatae, mwapinge. Shikamaneni, muwe kitu kimoja na mchungaji, mnie mamoja, mkubaliane mamoja, muwe kama wale wakoma waliokuwa kitu kimoja, wakasema tunaliendea jeshi la Washamu, wakituua tunakufa, wakituacha hai tunaishi. Muwe kama wale wakoma walikubaliana mamoja, walipoliendea jeshi la Washamu, Mungu atafanya muujiza. Nawaombea kwa Bwana. Mungu abariki kazi zenu. Mungu abariki ndoa zenu. Mungu aonekane kwa watoto wenu. Mungu awainue kila unachokishika. Bwana wa mbingu na nchi akibariki. Kwa jina la Yesu Kristo, nawatakia amani ya Bwana iwe juu yenu. Bwana asifiwe. Sikiliza, lazima mtashinda kwa jina la Yesu Kristo. Nawaambia tena, lazima mtashinda, lazima mtashinda, lazima mtashinda.
Amina.
Lazima mtashinda. Nikupe ushuhuda huu, naongea kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, sio kwamba najipendekeza, la hasha. Alikuwepo mama mmoja alijifungua kwa operation, akapata ujauzito wa pili, akapitisha miezi 10. Madaktari wakamwambia mshono utafumuka. Kadi ilijaa, akawa anaenda na daftari. Alipofika siku nikapita nyumbani kwake, akasema umejileta mwenyewe, umejileta mwenyewe. Lakini nilipotulia mbele za Bwana nikamwambia unisikilize, utajifungua salama, wala mshono hautapasuka. Akajifungua salama. Alipojifungua nikaenda, akasema wewe haujaja kumuona mtoto, umekuja kulishuhudia lile neno ulilolisema. Haleluya. Sijipendekezi kwenu, sijipendekezi kwenu, lakini lazima mtashinda, lazima mtashinda. Bwana yuko upande wenu, Bwana yuko upande wenu. Msiogope, msiogope. Yes, aliogopa majeshi. Elisha akasema, Baba, mfungue macho aone walioko upande wake. Alivyowaona hakuogopa vita. Haleluya! Usiogope, usiogope. Bwana, lazima mtashinda, lazima mtashinda. Nasikia kutoka kwenye moyo wangu, lazima mtashinda. Muimarike, msitikisike, mkazidi kuifanya kazi ya Bwana. Bwana wa mbingu na nchi atawaonekania. Mungu ambaye hajaweka nguzo ya kuzuia anga atawaonekania, atawaonekania, atawaonekania. Kwa jina la Yesu atawaonekania. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tusipoonana kwa mara nyingine, tunaweza tukaonana paradiso, tunaweza tukaonana kwa Baba, tukaselebrate kwa Baba yetu. Tuachane na dunia mbovu, dunia iliyoharibika, tukutane kwa Baba. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Piga vita vizuri vya imani, Bwana atakutetea. Bwana wa mbingu na nchi awabariki sana. Kwa sababu.